Viongozi wa baraza wametakiwa kutunza misikiti wanapokabidhiwa na wahisani mara baada ya kukamilika kwa ujenzi. Kauli hiyo imetolewa na Sheikh na Kadhi wa mkoa wa Shinyanga Alhaji Ismail Habibu Makisanya katika hafla ya ufunguzi wa msikiti katika kijiji cha Isela kilichopo ndani ya kata ya Mufti Hemedi bin Juma bin Hemedi Al-Buhuri, ambao ujenzi wake umejengwa kwa hisani ya watu wa Uturuki.
Na mara nyingi sana mimi huwa ninazungumza nasema kuwa tumempata mufti kweli kweli, tumempata mufti kweli kweli, mwenye kuwa na uchungu na Uislamu, mwenye kuwa na uchungu na Waislamu, lakini hata wale ambao sio Waislamu anawatakia na wao kheri waingie katika Uislamu. Kwa kweli ndugu zangu, Mheshimiwa Mufti mara nyingi sana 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 anatutaka sisi tuwe karibu na taasisi zote ndani ya nchi na nje ya nchi. Manufaa yake na matunda yake nyinyi mmeyaona. Kwa ile sisi kukubali kuwa wamoja na taasisi mbalimbali, Mungu katuletea Waturuki kutoka Uturuki, na ninyi wenyewe mnawaona katika kata yetu tu hii tayari wameshatujengea misikiti mingapi? Minne. Sikwambieni visima, lakini si hivyo tu, wametujengea madrasa 6. Kwa hiyo sisi tunawaombea dua kwa Mwenyezi Mungu, sadaka zao wanazozitoa Mungu awajengee nyumba peponi, wao na familia zao. Kwa hiyo msikiti huu na mingineyo ni jukumu letu sisi Waislamu msikiti huu kuutunza, tuutunze vizuri. Viongozi ambao watakaokuwa wamepewa uongozi katika msikiti huu wahakikishe kuwa msikiti huu wanautunza. Hata siku nyingine wakija hapa katika kijiji chetu hiki cha Ibanza, cha Isela, basi waukute msikiti huu unang'ara na unaendelea kung'ara mpaka siku ya Kiyama.
Naye msimamizi mkuu wa mradi huo amefurahishwa kwa kukamilika kwa msikiti huo, na kubwa zaidi, katika ufunguzi wa msikiti huo takriban watu 10 wameingia katika Uislamu, wakiwemo wanaume 4 na wanawake 6.
Bu emanetin sahipleri aslında biz değiliz. Bizler bir elçiyiz. Bu elçiliğimizi bugün tamamladığımız için mutluyuz. Bu emanetin sahibi olan Hanım ve Hülya Tosun ablalarımızla birlikte Salih Tosun ve Akif Erdoğan abimiz.
Naye kaimu mtendaji wa kata ya Samuye amesema katika kata hiyo kuna vijiji takriban 5. Katika vijiji hivyo kijiji cha Isela tu ndio kilichokuwa kimebaki hakina msikiti.
Nakumbuka wazo lilianza, wakatuletea serikali ya kijiji hapa, tukabariki, tukaambia endelee na kazi. Kwa hiyo mimi napenda nashukuru sana. Serikali inataka juhudi kama hizi, watu wake wawe na imani ili uwepo na hofu ya Mungu. Mimi nashukuru kwa hiki kata hii ya Samuye na vijiji vitano na vijiji vyote vina msikiti. Ilibakia hiki tu cha Isela na msikiti umefanikiwa. Ninashukuru sana.
Ismail Slim, Harakati BAKWATA Shinyanga Online.
Ilaha illa Allahu.